Parking wa ndugu wanakamata umoya hapa, tuko tele hapa, wanakamata umoya hapa ku parking. Wa ndugu yangu wanakamata umoya. Yo huyu, yo huyu, yo huyu, yo huyu.
Naam, mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV, tumaini langu ni kwamba ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini, katika mji wa Baraka, ambako siku hizi za usoni ambazo zimepita, pa mpenzi mtazamaji, kumekuwa na uvumi wa kuchukuliwa sehemu za siri za wanaume na za wanawake, kitu ambacho hakiwezekani kabisa katika dunia hii. Baadhi ya watu wawili tayari wameweza kuuawa katika mji wa Baraka kutokana na swala hilo, kusema kuwa ya kwamba wameweza kuchukua viungo vya watu vya siri katika mji wa Baraka. Hata hivyo, viongozi wa shirika la raia wameweza kulaani vikali mambo hayo ambayo yanayoendelea katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla, ikiwemo matukio ya watu wawili tayari kuweza kuchomwa moto na kuweza kuuliwa kikatili na vijana pamoja na watu wenye hasira kali kutokana na swala hilo. Lakini tumeweza kuongea na kiongozi wa shirika la raia kutokana na swala hilo, amethibitisha na kusema ya kwamba ni uongo na sio uhakika. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu ya Alobo Vibes TV, naomba upate kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike video zetu. Na kama unapatikana nje ya nchi, naomba upate kuweka emoji ya bendera ya mahali ambako unakupatikana ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa nchi gani. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, naye kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo
Jambo kiongozi,
Jambo sana bwana mtangazaji.
ungeupashwa kujitambulisha.
Kwa majina anaitwa Kakozi Chakubuta Abejo Jongonda. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la raia la wananchi wa Kongo, katika lugha la Kimombo wanasema Sosiko RDC.
Kwa siku hizi au katika juma hii mjini Baraka kunaonekana hali mbaya ya raia kujichukulia maamuzi wenyewe. Ninyi kama vile shirika la raia Sosiko RDC mnasema nini kwa ajili ya jambo hili?
Ya kwanza ni sikitiko kubwa ambapo inakuwa inatuweka mioyo sasa hivi kuwa na huzuni sana kwa vitendo ambapo vilifikia kupitika katika jiji letu la hapa Baraka na ambapo vimepitika hata tarafa la Fizi, na ni vitu ambapo vimetoka kwa mawazo ya watu kwa mbali vikazagaa kwenye mitandao, na wakati vilizagaa kwenye mitandao, basi ikakuwa watu wote wakakuwa wanawekea mawazo kwa vile vitu kwamba viko ama haviko. Na ukiangalia vilianza pale Maniema, baadaye wakasema vinaenda Kalemi, kutoka Kalemi vikakuya mu province yetu ya Sud Kivu, notama pale Misisi, Misisi vinahamia Baraka. Kwa hiyo unakutana ni vitu ambapo havina kichwa chochote, na watu wakaanza kuvishika, na wakati walianza kuvichukua kwamba ni vya maana na ni vitu vya ukweli, wakaanza kufikia kuwa watu ambapo hawana hatia yoyote ile, na ndo chanzo ya ile kusema kwamba watu wanabebewa sehemu zao za siri, na wakati wanabebewa sehemu zao za siri na ni mambo ya ukweli, kwa hiyo ifale wakuwe wanaua watu. Ukigusana na mtu wanakuwa, na ndo chanzo ya ile justice populaire katika jiji letu la Baraka.
Na labda kama wewe mkuu kiongozi wa shirika la raia hapa mjini Baraka, una neno gani kuhusiana na hii hali ya watu kuuliwa? Watu wengine wanaanza hata kuogopa kugusana na watu kwa sababu ya hiyo hali. Unaweza kuambia raia nini?
Ya kwanza napenda kwanza kuambia raia kwamba hali ambapo imejitokeza katika jiji la Baraka ni hali ambapo imeingia katika vichwa vya watu ambapo wapendi kubadilika. Ni hali ambapo imeingia katika vichwa vya watu ambapo wanasadiki kitu ambacho hakipo. Bwana mtangazaji, nani anaweza kabebewa mwili ya mtu, mwili ya kianaume na akuwe anaishi? Ni nani? Hakuna. Kwa hiyo unakutana ni vitu ambapo vimekuja watu wanavishukua kama ni vitu vya ukweli na kuanza kuwa watu. Ndio maana sisi tulipita kama mashirika za kiraia kukuwa tunafanya ile sensibilisation en masse. Tumefanya ile sensibilisation na muko tayari na sisi kwamba ni baada ya juzi na jana hadi sasa hakuna tena hali mbaya katika jiji la Baraka. Na ndo hilo napenda kwanza niwaonyeshe kwamba mnamo tariki 2, kwa kuonyesha kama ni vitu vya uongo, mnamo tariki 2 kijana umoja mwanafunzi ambapo anaitwa kwa jina la Esie Zibula alikuwa na wenzake watatu wanatoka pale Kufek kwenye walikuwa wanafanya mareshershe zao za masomo, wakijielekeza nyumbani. Umoja akaenda Mupariko, mwingine akapenda enda apakize franga zake kwenye simu.
Mkupakiza faranga, faranga hazikuenda, wakamrudishia. Alipokuwa anarudishiwa pesa, anataka kutoka, yule wa piste ya maéchange ya transfert d'argent kusema kwamba amesikia baridi, amejisikia baridi, na mara moja kumshika ule mwanafunzi na kuanza kumpiga na watu kumyalia, kumlunguza. Kwa hiyo unakutana mwanafunzi ule alikufa kuvitu ambapo havijui. Kumuuliza ule bwana, mwili wako ulienda wapi? Haionekani. Sasa ilienda wapi na ikarudia wapi? Pale kwa kulitoka damu ilibakia hakuna. Sasa ni kitu gani kinapotea? Nani mwanaweza akachukuliwa mwili ya mwanaume na afikie kuishi? Jibu hapana. Kwa hiyo ni vitu ambapo viko katika watu ambapo wana akili, na hiyo imepandikizwa kwa watu, na wengine wanaanza kukua wakiona mtu anapita mkigusana anakuwa vile vile. Tazama yule ambapo alikufa pale Kumatata, naye alikufa pale Kumezo Escale pale Kuistem, naye alikufa kwa kugusana na mtu tu, na wakalalamika wakamua. Mwingine alitafutaka uliwa juzi, wanamuita Bwana Rashidi Mlanga, ingine jina ambapo anavuma ni Fali. Walimumwangia essence, kumwangia essence, kutia limeti ya kwanza ikakatala kuwaka, kutia limeti ya pili kakatala kuwaka, ndoko kulifikia wazalendo wakamuokoa. Kwa hiyo unakutana watu ambapo hawajui kitu, ni wale ambapo wanafikia kufa. Sasa tunauliza yule ambapo alivileta ni nani na nani alishashikwa kweli, wewe ndio uko unavifanya? Hakuna. Na wengine wale ambapo wanakuwa wanafanya uchuuzi wa ile wa maépingles, sijui épingle mkiswahili ni nini?
Pini.
Pini. Wale ambapo wanauzisha maépingles wanakuwa wanatransforme situation ya majustice populaire kwa kuuzisha vitu vyao, kwa kuimplanter logiciel ya watu kwa akili ya nia mbaya kwamba ni hii ndo dawa ya kuponyesha watu wasikuwa na bebewa mamili yao ya kiume. Kwa hiyo ni uongo, na ndio maana tuna interpeller service za sécurité, notamment ANR, notamment police na FARDC, wakamate jukumu ya kuwa na kamata watu ambapo wanasema oh, mwili yangu ilikamatiwa. Ukishakamatiwa tutaona gisi ile mwili ilitoka na gisi ilirudia. Kwa hiyo ni ile bwana.
Hapa juzi juzi tumesikia kwamba kuna hata baadhi ya wapiganaji mzalendo mmoja alichukuliwa sehemu zake za siri. Wewe hilo swala unalichukuliaje?
Mimi nimekuambia tangia mwanzo na sikuwaki nabadilisha msemo wangu, na nimekuambia kwamba mimi kibinafsi naona kwamba ni uongo, na isikuwe watu wanaanza kuchukua hiyo hali kwa kuigeuza kufanya ile marèglement de comptes. Ikiwa mimi nina hali mbaya na wewe, basi nitajipitisha mbele ya watu kwa kusema kwamba huyu mtu amechukua mwili yangu ya sehemu za siri, na pale pale watu wanakujalia na kukulunguza. Kwa hiyo ni uongo. Kwa hiyo ni uongo. Sasa ndo maana mimi nauliza watu, ikiwa wamechukua mwili wako wa sehemu za siri za kiume, sasa ile mwili ilienda wapi? Na saa ilitoka kulibakia nini? Ndo swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Kwa hiyo ni vitu ambapo havina uhakikisho yoyote. Sasa vitu ambapo havina uhakikisho, kwa nini tulunguze mtu? Kwa nini tujichukulie sheria? Ni ikiwa ndo maana tena tunaambia raia wasifatane na vile vitu. Ni ikiwa wewe unasema kwamba mwili wako umechukuliwa na umeona ule mtu alikugusa, kwa nini usimpeleke kwa ANR, ku PNC au kwa FARDC na wewe ndio uonyeshe mwili wangu umechukuliwa na ni huyu ambapo amenigusa? Kwa sababu ni wale ambapo wanahusika kujua ukweli na ubaya, kwa ndio kwa sheria.
Labda neno lako kuhusu zile familia ambazo zimeachwa na vijana wawili ambao wamelunguziwa katika mji wa Baraka, unaweza kuambia nini familia wao ambao wameachwa?
Ya kwanza natanguliza salamu za rambirambi za masikitiko kwa familia zote ambapo zimeachwa, nikianza na yule mwanafunzi ambapo alikuwa na faida katika jamii, na yule mwingine pêcheur, ni kijana naye wa 18 19 ans, naye alikuwa ni pêcheur, angekuwa tayari anaanza kuroea watu mboga na watu wanakula.
Pole au pole.
Yule mwanafunzi angekuwa na faida katika serikali na angesaidia jamii pia. Kwa hiyo ni kwangu kuwatumia salami za rambirambi ambapo ni za huzuni na kuwapatia pole na kusema kwamba tuko pamoja na tayari tungiwaomba watutafute ili watuambie labda wanajua wale ambapo walitenda vile vitendo, ili tuwasaidie kuwafikisha kwa vyombo vya sheria na vyombo vya sheria viwakamatie wale majukumu ya kuwapeleka nafasi ili wasambe. Na wanapokuwa wanasamba, tunapenda hapa kukue ile tunaita chambre foraine, ni ile tunasema ni mahakama ya hadhara.
Ikuwe hapa wakati kunakuwa ile watu misambo ya hadharani, itatuma wale ambapo walikuwa wanataka tena kufanya ile vitendo, wakiona wamoja wanahukumiwa, itakuwa tayari ni funzo kwa wale wengine ambapo walikuwa wanataka wakuwe na hali mbaya zaidi.
Na kwa nini katika matukio haya ya hususan katika wizi kama kitu kama na hichi cha kubebewa sehemu za siri, kwa nini serikali huwa ikifika nyuma? Kwa sababu tumepata ripoti kutoka kwa yule kijana wa kwanza ambaye aliyeuawa maeneo ya Kalinga Nord.
Pale Kalinga Nord.
Mwili wake ilisomekana ilikuwa pale takriban muda wa siku mzima 24 heures sur 24 heures. Ile mvua ilinyesha ikapigia ile maiti nani mvua pale, kama vile hana thamani, kama vile sio mtu kama watu wengine, hadi mpaka vijana kwenye vikundi vya WhatsApp na vikundi vya Facebook wakaanza kuongea vibaya kuhusiana na serikali yetu na uongozi wa mji wa Baraka kutokana na lile swala ambalo limejitokeza pale.
Hilo bwana mtangazaji, nina huzuni kwa sababu ni kitu cha kushangaza. Wakati mtu alipokuwa yuko na uwawa, kulikuwa polisi ikikuwa inapita, kulikuwa wanajeshi wa FARDC walikuwa wanapita, hawakufanya ile tunaita assistance à la personne en danger. Ile sisi kwetu tumechukia zaidi na kusema kwamba serikali ikiwa vitengo vya nini ya security au vitengo vya usalama katika lugha ya Kiswahili, ikiwa wataendelea hivi, ni wamoja wapo ambapo walituma hizi hali zinakuwa katika jiji la Baraka, kwa sababu wamoja wangishikwa ile siku ambapo walikuwa naua yule mwanafunzi wa miaka 18 wa Mdeze Mseje ku Institut Virunga. Najua ile siku hakuna wengine angesubutu kufanya kitendo kama na kile. Kwa hiyo ni kwetu tulilaani na kulaani pia jiji la Baraka kwa kupitia meya, kwa sababu hakukamata baada ya mwili kukufa, hakufika pale na hakuna ankete zote zilifanyika na meri ya Baraka na polisi na FARDC na ANR. Kwa hiyo tulijiuliza kazi zao ni nini, imetupatia huzuni. Sasa hivi walipata matokeo yote kupitia sisi mashirika za kiraia. Kwa hiyo unakutana ni vitu ambapo ni vya aibu. Watu wa serikali hawakufuatilia mambo ya ambapo iko napitika katika jiji la Baraka. Ile ni huzuni zaidi, bwana mtangazaji.
Asante, na labda ujumbe wa mwisho kwa wale ambao wanauzisha maepenge, turudie pale tena.
Ujumbe wangu kwanza ni kuambia nitafikia pale. Ujumbe wangu ni kuambia raia wa Baraka waendelee kufanya kazi zao kama kawaida, na watu wafanye gisi wanavyotaka kutembea mchana na usiku kama kawaida. Watu waache kujiingiza kumambo isiyokuwa na uhakikisho yoyote ile. Hakuna hali ya kufanya ya kujamulia sheria. Kuna vitengo vya sheria ambapo vinahusika. Peleka mtu ku parquet, peleka mtu ku ANR, peleka mtu ku la police, peleka mtu ku FARDC. Kwa hiyo ni wale ambapo wanahusika na mambo ya sheria. Kujamulia na ukishikwa ni wewe ambapo utajieleza mbele ya watu wa sheria kwa nini ulitaka kuua mtu. Kwa hiyo watu waepuke na kusema kwamba sisi sote tuambatane, ile wanasema cohesion sociale, sisi sote tutafute amani na watu na tuishi na watu vizuri. Tunakataa sisi sote kujichukulia na kuua mtu asiyekuwa na hatia. Katika lugha ya Kimombo wanasema non à la justice populaire katika jiji letu la Baraka. Tunarudilia kwa wale ambapo wanahusika kwa kuuzisha ile maepenge, tunawapatia tahadhari, mise en garde kwao. Kwa hiyo wajue kwamba épingle ilikuwa mudesa na wakati ilipanda mude 1000 3000 ni wao wako chanzo imoja wapo ambapo inatuma watu wanakuwa wanasadiki ile vitu vipo, kwa sababu wanapandisha maépingles na watu wanaweka akili ni épingle ndo dawa, na épingle sio dawa, ni uduru, ni buduru. Kwa hiyo na waadministrateur wa maréseaux sociaux, wakati mtu anatuma mamessage ambapo zinakuwa zinaleta chuki, zinaleta hali ya watu kujamulia na kuua watu katika maréseaux sociaux, wakuwa wa kwanza kuwa na supprimer zile message na kuretirer wale watu ambapo wanatuma ile ma message, na wazi itakuwa ya maana sana. Wa chef d'avenue, wa chef de quartier waanze ile masensibilisation communautaire mu maquartier zao. Sisi kama waacteurs wa société civile tuko nafanya pia, tunaendelea. Ni kama hivi mnakuja kunioji nyinyi ma média, muna kazi kubwa sana ya kufanya katika communauté, katika société, ili watu wajue kwamba ukweli uko wapi juu ya mambo ya justice populaire katika jiji la Baraka pamoja na tarafa la Fizi lote kwa ujumla.
Kiongozi, tunakushukuru.
Aksanti sana bwana mtangazaji.